Ndio,
Isaiah, unanisikia?
nakupata.
Haya, nilikuwa namwambia kwamba lile bano la ile ya mwisho
Ndio.
inashughulikia errors zitakazopatikana kipindi formula inatumika au formula inatoa majibu. Ile is blank
Kwa maneno mengine ile ni for each error.
inashughulikia na eneo litakapokuwa blank. Kama kutakuwepo hujajaza chochote, basi nayo isijaze chochote. Lakini je, ukijaza chochote na ukipata error, kama kuna error ilitokea kwenye ile eneo, maana yake nayo isilete error au isilete majibu yoyote tofauti. Na tunaiambia if error tunaiweka kama security tu, in case error yoyote ikitokea, basi isinijaze chochote, maana yake kwa kuweka maleli, kwa kuweka errors na kadhalika. Ndio maana tunaiweka kama security ili itusaidie kutokuchafua kazi, lakini hata ungeiondoa isingebadilisha matokeo, majibu yangebaki yale yale.
Okay, nimekuelewa.
Haya, poa, nashukuru.
Bye.
Bado upo, naenda kushare kitu kingine. Kuna sheet hiyo mnayoona hapo kwenye screen ambayo inaonyesha kuna mitihani miwili ilifanyika. Mtihani kama huu wa kwanza kuanzia somo la civics mpaka kama kuna mtihani wa pili ulifanyika bado na hapa civics mpaka commerce. Tunahitaji tujue wastani wa hizo alama kila mwanafunzi alizopata. Sasa mimi hapa nilikuwa tayari nimeshaandika formulas, lakini naenda kuzifuta ili tuweze kuzijaza wenyewe. Formula ni za aina nyingi, namna tunazoweza tukaziandika. Formula ya kwanza, kama wameufanya mtihani out of 100, ni kusema tu equal sign, naandika equal sign, naweka mtihani wa kwanza ambayo ndio hii, selo yake ni D3, najumlisha mtihani wa pili ambayo ni huu uko kwenye S3. Ukiangalia hiyo mitihani yote imewekewa vivuli, funga mabano hapo, nimeshajumlisha, manake nimeshapata jumla ya mitihani yote miwili. Nikimaliza hapo naweza nikigawanya divide by 2, itanipa jumla. Ni nyepesi tu, lakini inaweza kuwa na maana yake. Haya, vile vile unaweza ukiamua tu ukaongeza if is blank, lakini hiyo if is blank hiyo itakuwa inaongeza na vipengele vingine vi and. So hii inaweza ikiwa ngumu kidogo. Kwa hii tuliyokuwa tumedisplay ina uwezo wa kujumlisha alama utakazokuwa umepata kutoka somo la kwanza na somo la pili. Nadhani hapo mkoona hapo kwenye screen hayo masomo mawili yanakuwa highlighted. Kuna hapa civics ambapo alipata 100 na hii nyingine alipopata ngapi? Alipata 70 na ngapi?
71. Nikishazijumlisha hizo, kishatengeneza ya somo la kwanza, nina uwezo wa kuvuta kwa ajili ya masomo mengine yaliyobaki. Nadhani hapo mnaona nilipokuwa nimevuta imeonyesha masomo yote, alama zote, wastani wa zile alama zote zilizopatikana kwenye masomo husika. Kwa ufupi, hiyo ndo formula nyepesi tunayoweza tukatumia kutafuta ile wastani wa masomo mawili. Hata yangekuwa matatu, tunaweza tukaitumia kwa ajili ya matatu. Mtandao unaendelea kunisumbua, lakini nitaendelea. Hello, nimesema hapa hii formula tuliyokuwa tumetumia hapa ni ile ile tuliyokuwa tumetumia awali, maana niliweka hapa nikaivuta kwenda kushoto, baadaye nikavuta kwenda kulia. Lakini vile vile nina uwezo wa tukienda kwenye kama zile za advance, kwa pande ya advanced mara nyingi tunakuwa na masomo ambayo masomo mengine yako mawili, mengine matatu. Mfano kama hapa GS ni moja, lakini tukienda kwenye hayo masomo mengine tunatumia formula ile ile tuliyotumia, kwa sababu yote yanasahihishwa kwenye 100. Hapo nilipoacha wazi, tunatumia formula ile ile tuliyokuwa tumeonyesha. Kwa masomo kama matatu tunaweza kutumia formula tofauti ambayo mkiangalia kama hiyo formula niliyowatumia hapo, hiyo inadili na masomo matatu yale ya advance, lakini inagawanya na 250. Maana yake kuna somo kwenye I3, W3 na AF3. Ikishayajumlisha inazidisha na 100, baadaye inagawanya na 250.
So basically hiyo ndo formula yetu. Hiyo ni ambayo tunaweza tukaitumia kwa ajili ya advance. Maana lakini hata na O level kwa yale masomo ya science tunaweza tukatumia formula ile ile, ila tunajumlisha masomo mawili tunazidisha na 100, baadaye tunagawanya na 150. Kwa yale masomo ya sayansi wanayokuwa na masomo ya sayansi tumesema kama ingekuwa O level mfano, sijui jamani kama hapo mnanisikia, maana mtandao kweli leo umenivuruga sana. Sasa hivi naomba niongee kipengele kimoja cha mwisho tulichokuwa nataka tuangalie minimum na maximum, namna ya kutafuta minimum. Hii ni mojawapo za formula nyepesi kutengeneza, ni equal sign. Kama nataka maximum naandika max, fungua mabano, naweka range. Mfano nataka nione maximum number kwenye hiyo mstari, nikibonyeza highest mark ni 92, imeshani highest mark ni 92, lakini nikitaka minimum formula itabaki ile ile, range yangu ni kutoka hapa mpaka hapo, nafunga. So imeniambia lowest katika hizi nina lowest ni 63 lakini highest ni 92. So naweza nikipata popote pa kuiweka, lakini nikishaiweka nina uwezo wa kuitumia kwa ajili ya matumizi yoyote, kujua kidogo kitu kama hicho. Nayo naituma hapo, ya maximum nimeituma na ya minimum nayo nawatumia kwenye group hapo, nayo mzione utofauti wake. Najua mtandao haujawa vizuri kwetu kwa siku ya leo, lakini tuna kitu kidogo tumejifunza, hata kama tumekuwa na ups and downs nyingi, lakini angalau hizo formulas nilizoweza kushare zina kitu mtakipata. Vile vile nitatuma zitapatikana hata kwenye notes. Nitatuma notes, nadhani kesho asubuhi mtakuwa na hizo notes muweze kuona hizo formulas, na kutakuwepo activities. Kila siku tunakuwa na activities mwisho wa notes. Mjaribu kuzipractice hizo activities muone wapi unaweza ukikwama, wapi utakwama. Hello. So nilikuwa nimesema hizo formula zote jaribu, hata kama mtandao haujawa vizuri kwa siku
Halo.
kwenye WhatsApp. Wewe ukiona umepata changamoto yoyote, nitumie moja kwa moja message kwenye WhatsApp yangu, mimi nitakujibu. Nikipata huo muda nikiwa free nitakujibu. Kupiga simu mara nyingi naweza nikiwa busy na naweza nikipokea akapostpone, lakini kuhusu message na mwenyewe nikiona kitahitaji kukupigia nitakupigia.
Halo, halo. Sasa hapo kwenye mimi kwenye grade na maximum na minimum hapo ndo nimeelewa na nilikuwa hewani. Sasa hizi zingine sijui kulikuwa alikuwepo hewani hizi formula hizi nyingine hizi za katikati hizi. Naona kama mimi mtandao ulitoweka, labda kama kutakuwa kuna video au kutakuwa kuna notes basi atatuwekea hapo. Sana sana ukiachana hapo na kwenye grade maximum na minimum, zile za katikati pale naona ndo mtandao kama ulitoweka kabisa. Eh, hizo sasa mi kwangu hapa ilikuwa imepotea. Sasa sijui huko kwenu ulikuwa unaona hapo wakati ana display. Mm. Eh. Mm. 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 Ah. MB, umesema D mbili plus M mbili alafu na divide. Ah. Mm. Eh, hiyo ndo sikuiona hapo. Eh, eh. Ah, basi sawa. Mtandao pale ndo ulipotea kabisa.